Justin here. I wanted to update you guys on what's been going on. Obviously, as you can probably see from my face, I have this syndrome called Ramsay Hunt syndrome.
Let me tell you something about Justin Bieber. Huyu mwanamuziki wa pop kutokea nchini Marekani amezua wasiwasi mkubwa miongoni mwa mashabiki zake baada ya kuonekana mara nne jijini New York ndani ya wiki moja, akiwa na hali ambayo inazua maswali. Justin Bieber mwenye umri wa miaka 30 alionekana akiwa na uso wenye huzuni na uchovu, macho yake yakiwa makavu na yenye mtazamo wa mbali, tofauti kabisa na sura yake aliyokuwa nayo alipokuwa kileleni mwa umaarufu wake. Tangu akiwa na umri wa miaka 15, Justin Bieber alipata umaarufu mkubwa kutokana na tabasamu lake, mtindo wake wa nywele na mvuto wake wa kitoto. Lakini sifa hizo kwa sasa zinaonekana kuwa mbali kabisa, kwani muonekano wake wa sasa unaonyesha hali ya huzuni, ishara ya kuwa mambo huenda si mazuri kwa sasa katika maisha yake binafsi. Haya yanajiri licha ya furaha hivi karibuni ya yeye kuwa baba baada ya yeye na mkewe kumpokea mtoto wao Jack Blue majira ya kiangazi mwaka jana. Hata hivyo, muonekano wake unaendelea kuongeza uvumi kuhusu tabia yake inayodaiwa kuwa haikubaliki, hali inayodaiwa kuathiri ndoa yake ya miaka 6 na mkewe Hailey Bieber. Kuna wasiwasi kutoka kwa marafiki wa Hailey. Vyanzo vya habari vimeiambia DailyMail.com kuwa marafiki wa Hailey wamekuwa wakionyesha hofu kuhusu tabia ya Justin, huku baadhi yao wakimshauri Hailey kuachana na mwimbaji huyo. Ngoja ni nukuu. Amekuwa akipata changamoto na Justin mwanzoni mwa ndoa yao, chanzo kiliambia DailyMail.com kwa siri. Anampenda sana, lakini mara nyingi amekuwa ni mtu wa matendo yasiyotabirika. Baadhi ya marafiki zake wamekuwa wakimshauri aendelee na maisha yake bila Justin Bieber. Chanzo hicho kiliongeza kuwa mkewe Bieber na watu wake wa karibu walitarajia kuwa ujio wa mtoto wao wa kwanza ungemfanya Justin kubadilika, lakini hali haijabadilika sana. Alipokuwa karibu yake wakati wa kujifungua, alidhani kuwa baba angebadilisha tabia yake kuwa njia bora, lakini wapi, hajabadilika. Chanzo kiliendelea kufichua. Inasemekana kuwa kuna hali ya kujitenga na hofu ya kundi kubwa la watu. Vyanzo vya karibu na ndoa hiyo vinaeleza kuwa muonekano wa Justin Bieber unahusiana na hali yake ya kujitenga na dunia, akihangaika na msongo wa mawazo unaotokana na hadhi yake kama mtu mashuhuri. Justin amekuwa akihangaika kwa miaka michache iliyopita, na sehemu kubwa ya hilo inahusiana na wasiwasi wake wa kuwa katika maeneo yenye umati mkubwa wa watu. Chanzo kilisema hii ndiyo sababu hajafanya ziara yoyote ya kimuziki muda mrefu. Amejaribu kupona kwa kujitenga na mikusanyiko mikubwa, jambo ambalo limemfanya awe ni mtu wa kujitenga kupita kiasi. Mwisho wa kunukuu. Hali hiyo imekuwa ni mzigo kwa mkewe Hailey, ambaye amejaribu kumsaidia mumewe kuondokana na hofu hiyo, huku safari yao ya hivi karibuni ya kwenda Spain ikitajwa kuwa ni sehemu ya juhudi za mkewe kumhamasisha kurudi maisha hadharani. Utajiri wake na umaarufu wake mkubwa umempa uwezo wa kutoka nyumbani, lakini hali hiyo pia ni changamoto kwa mke wake ambaye anamuunga mkono na anataka kumsaidia, chanzo kilieleza. Tuliangazia na hili pia, uhusiano na umbea wa mitandao ya kijamii. Uvumi kuhusu afya ya Justin Bieber ulizidi baada ya kukamatwa kwa rapa Diddy mwaka jana. Hapo ndipo uhusiano wa karibu wa zamani kati ya Justin na msanii huyo aliyekumbwa na kashfa ulizua maswali, huku mashabiki wakitoa maoni yao kuhusu muonekano wake wa kukonda. Vyanzo vya habari vilidai kuwa mchanganyiko wa msongo wa mawazo baada ya kukamatwa kwa Diddy na majukumu mapya ya kuwa baba vimemfanya apitie wakati mgumu. Hapa ndipo uvumi kuhusu matatizo ya ndoa yake uliongezeka, na hii ni baada ya mashabiki kugundua kuwa Justin alikuwa hajaendelea kumfuata baba mkwe wake Stephen Baldwin kwenye ukurasa wake wa Instagram. Alizua wasiwasi baada ya kuchapisha picha yake ikimuonesha akitumia bangi kabla ya kumunfollow mkewe kwenye mitandao ya kijamii. Hata hivyo, alidai kuwa akaunti yake ilikuwa imedukuliwa na akajitahidi kupuuzilia mbali madai ya mgogoro kwa kuchapisha picha ya mkewe kutoka likizo yao hivi karibuni Spain, Colorado, ambapo inaaminika walikuwa wakirekodi mziki mpya. Huku uvumi ukizidi kuenea, mashabiki wanaendelea kushangaa juu ya hatima ya ndoa ya Justin na mkewe, huku wengine wakitarajia kuwa hali yake itaimarika au itaendelea kuzorota. Let me come down and tell you something. Maisha ya wasanii maarufu yamejaa mambo mengi sana. Hii hapa ni Global TV. Mimi naitwa Roy, the People Informer.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogondogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.